Hamjambo, mkoje na hali? Mimi niko salama kabisa na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nataka nizungumze kuhusiana na binzari manjano ama manjano ama turmeric. Kwa watoto wa kike wanaelewa turmeric kazi yake ni nini. Kwa watoto wa kike wanaifahamu sana hii turmeric kwa sababu pia ina bidhaa nyingi sana za ngozi kwa watoto wa kike. Watoto wa kiume pengine inawezekana ikawa kuna mshangao kidogo kuhusu hii turmeric, lakini pia watoto wa kike pia wanaijua hii turmeric jikoni inafanya maajabu gani pia. Sasa mimi leo nitagusia sehemu tofauti tofauti, lakini ikiwepo na kwenye masuala ya ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kana mimi hapa unaisikiliza jinsi gani unaweza ukatumia hii binzari ya manjano ama tuseme neno turmeric ili uweze kuelewa. Tutumie turmeric kwa sababu limekaa vizuri. Nikisema turmeric tutaelewana haraka haraka ama chap chap. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kunitembelea hapa, hakikisha unabonyeza alama neno subscribe, lakini pia una like, una comment, una share. Ukibonyeza neno subscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kengele, kwa sababu ukifanya hivyo itakusaidia sana kuweza kupata vipindi vyangu kwa wakati. Yani muda tu ambao unaweka kipindi pa pa pa, utakuwa wa kwanza kupata madarasa yangu ama utakuwa wa kwanza kupata vipindi vyangu ambavyo naviweka hapa kila siku. Hii ni sehemu ambayo itaweza kukusaidia kujifunza masuala mbalimbali ambayo naona yataweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kama kuna kitu chochote ambacho nakijua naona ni kizuri kinafaa kushare nafasi yangu, basi mimi nakiweka. Kama unakijua haya, kama ulikuwa ukijui basi utachukua hiyo ama utaongezea kidogo ambavyo ulikuwa huvijui, ukaongezea kiasi kidogo kulingana na mafunzo yangu ambayo naweka. Nasema hivi nitaelekeza na masuala ya kiroho. Sasa hapa waga kuna tatizo kidogo. Kuna baadhi ya watu wengine masuala ya imani yao hayaruhusu baadhi ya vitu fulani fulani. Kwa hiyo kwenye masuala ya kiroho, kama hutopendezwa kitu ambacho nitaelekeza kuhusiana na masuala ya kiroho, tafadhali hilo utalifumbia macho, utafanya vitu, utatumia kwa vitu vingine ambavyo utaviona ni sahihi kwako. Kwa sababu ukifanya kwenye masuala ya kiroho kama imani yako hairuhusu, hakuna kitu kitatokea, kwa sababu utakuwa na hofu ndani yako kwamba hiki kitu nakwenda kukifanya, nakosea imani yangu, nakosea sijui mtu fulani, ama nakosea yule aliyetuumba. Lakini hapa ni sehemu ambayo tunajifunza kutumia vitu ambavyo vimeumbwa na yule aliyetuumba. Kila kitu unachokiona muumbaji ndiye aliyeumba, kwa hiyo kuna maana kubwa hivyo vitu kuwepo katika huu ulimwengu. Namba 1, kutumia turmeric ukiwa nyumbani endapo mgonjwa wako atakuwa amepata jeraha. Na imani majeraha nyumbani huwa yanatokea sana, inawezekana ikawa ni mama, baba, mtoto, majeraha huwa yanatokea. Kwa hiyo ikitokea jeraha lolote, hii ni huduma ya kwanza ili mgonjwa wako asiweze kupoteza damu nyingi. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, utachukua kidogo hiyo turmeric, utaweka katika maji lojolojo, na utachukua chumvi kidogo, chumvi ya mawe utaweka. Ukikosa tumia chumvi yote ya jikoni ya unga, weka katika huo mchanganyiko wako. Nikisema chumvi ya mawe simaanishi iwe ya mawe, hakikisha umeitwanga vizuri, imekuwa laini. Kwa hiyo ukikosa tumia tu ile ya jikoni, changanya kidogo na hiyo turmeric na maji, weka sehemu ambayo huyo mgonjwa wako anatokwa na damu nyingi sana. Hiyo damu itakwenda kuisha. Kama ni jeraha kubwa, basi fanya utaratibu wa kuweza kumpeleka hospitali. Hiyo ni nguvu mojawapo ambayo iko kwenye hii turmeric. Kitu kingine ambacho pia unaweza ukakitumia kwenye hii turmeric ni kinga moja kubwa sana, na pia ina nguvu kubwa ya kuondosha vitu vibaya sehemu ya biashara yako ambayo unafanya biashara ama nyumbani kwako. Kama nyumbani kwako kuna magugugugu, kuna mambo ya maajabu, ukilala unaota ndoto za kutisha, mara sijui wote nini, sijui wote magomvi nyumbani, vurugu, vitu havieleweki katika mji wako ama nyumba yako. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, ukipata hiyo turmeric ambayo imetoka shambani, Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuweka juu ya mlango ambao watu wote wanaingilia. Unaweka kwa manuizi yako wewe ambayo unajua kulingana na zile changamoto ambazo unazipata kwenye mji wako. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukaweka ndani ya mto wako ama chini ya mto wako. Kwa hiyo hiyo pia itaweza kukusaidia. Mtoto anakuwa na tatizo la kulialia usiku, pia unaweza ukakata kipande kidogo ukafunga. Pia kwenye biashara yako kama kuna namna fulani huelewi chochote, pia unaweza ukadekia sehemu yako ya biashara. Hata nyumbani pia unaweza ukaweka kidogo katika maji yako, usiweke sabuni. Unaweza ukadekia sehemu ya nyumbani kwako, pia sehemu yako ya biashara unaweza ukadekia kuondosha vijicho. Jamani, kuna watu wana vijicho kwenye familia, kwenye biashara, wana vijicho, unaweza ukatumia kuidekia vizuri, inaondoa magugu, mabara, mikosi, ama pia inafukuza vile vitu vibaya, inafukuza macho mabaya. Unaweza ukaidekia, lakini hicho kipande pia unaweza ukakining'iniza sehemu yoyote ile kwenye biashara yako. Kwa hiyo unaweza ukaiweka tu namna fulani ambayo unajua wewe. Kwenye biashara huwa kuna vitu vingi waga mnaviona vimewekwa, vingine huwa hamuelewi hiki kitu kimewekwa kwa ajili ya nini, lakini mtu ameweka, anaweza kaweka hata mdoli, anaweza kaweka hata kopo, anaweza kaweka kitu chochote. Huwezi kuuliza. Kwa hiyo weka tu sehemu yoyote katika biashara yako, sehemu ya wazi ambayo watu wanapogeuza macho yao wana face kwenye biashara yako. Kwa hiyo ile wanapo face, ina maana uweke ile sehemu ambayo mtu akigeuka, hata anapopita, anatembea ama ameingia kwenye biashara yako, anapotolea macho biashara yako, basi moja kwa moja lazima akipapasa macho yako atakwenda kupapasa na ile sehemu ya hii turmeric ambayo umeiweka pale. Kwa hiyo utaona jinsi gani inakuwa na nguvu. Kipande cha turmeric umekiona ni kama hiki hapo ambacho kinaonekana kwenye picha, ni kama tangawizi. Hii hapa nyingine inakuwa tayari imeshasagwa. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo kudekia ama kuweka pia hicho kipande. Hiyo sehemu utaona maajabu makubwa sana. Lakini kuna wale watu ambao wanafanyaga zile biashara za kutoka na kutoka, naenda sehemu fulani kwenda kuuza ama kufanya nini. Sasa kuna namna fulani labda tunasema kuna ile kama minada ama sehemu tu labda kutembeza kufanya nini, lakini unakuta kuna namna fulani tu kuna watu wanakuaga na macho mabaya. Mtu anatoka zake amebeba mzigo anakwenda kuna shughuli zake, mtu anakusindikiza na macho, basi anakusindikiza mpaka kwenye biashara yako, hawezi kufanya kazi. Chukua hiyo turmeric, weka katika mfuko wako wa kushoto, inaondoa bahati mbaya. Kama wewe kila unapokwenda kwenye shughuli zako, basi itakusaidia kuondoa bahati mbaya. Lakini kwa wale ambao pia ndo hivyo hivyo, akienda sehemu za kazi kwenda kuomba kila sehemu aende, uweze ukajua pengine ulishawekewaga bahati mbaya. Kwa unapokwenda kuomba hata hiyo kazi kufanya nini, chukua hicho kipande cha turmeric, weka katika mfuko wa kushoto. Kuna watu wengine wanakuambia, kasa wanawake, atakwambia sasa mimi navaa gauni labda sijui nitapata, tafuta tight ambayo ina mfuko wa kushoto kwa ndani, weke zako, vaa zako sketi, kama ni kigauni vaa, nenda sehemu yako ya interview, nenda kaombe kazi, utaona maajabu makubwa sana, itakusaidia sana. Kwa hiyo hii kwa namna nyingine inatumika kama hilizi. Nikisema hilizi mtu anaweza kushangaa, lakini ndo hivyo sasa, unaweza ukaibeba, lakini ni hilizi ya turmeric. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kuondosha vijicho hata ndani mwako pia. Unaweza ukawa unaweka kidogo kwenye maji, una spray hata kwenye kona kona zile za nyumba zako, nje nje pale unaweza ukawa una spray ama unaimwaga mwaga pale nje, na unasema kabisa mtu yoyote mbaya atakaye kuja kukanyaga sehemu yangu hii, basi kama ni mtu mbaya awe mzuri, ailishe kabisa ule ubaya kuufanya, au sawa, ikiwezekana akifika kwake ndo akumbuke. Kama utakosa ile ya kuweka pale juu ya mlango, pendelea kunyunyuzia pale mlangoni ambako watu wanaingia, kwa sababu mara nyingi mambo mengi, machafuko mengi huwa yanaletwa hivyo. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukawa unaichoma kwenye moto nyakati za jioni ili kuleta ulinzi katika nyumba yako. Kiasi kidogo tu unaweza ukachoma. Kwa hiyo kwenye masuala ya ulimwengu wa kiroho nadhani kuna vitu fulani pia umepata, lakini nitaongeza kitu kingine ambacho hiki nacho kinaweza kukusaidia hasa kwenye masuala haya ya ulimwengu wa kiroho. Wale wengine ambao wanapataga shambulio, tunasema ili ni shambulio la kiroho. Ili darasa nitakuja kuliweka wakati mwingine. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe, unabonyeza kengele, kwa sababu hapa kuna mambo mazuri. Nitakuja Dalili za shambulio la kiroho. Sasa hapa naelezea kwa ufupi. Kama kuna namna fulani unaona kwamba yani huelewi, huna kitu chochote kile, huna changamoto yoyote, lakini kuna namna fulani unakuwa unajisikia yani kama ile, yani kama yani unataka kulia, unataka yani huelewi, unaona kama yani tu akili inachanganyika, yani unahisi kama kuna jambo baya linakwenda kukuta. Pia unaweza ukatumia hii turmeric hata kulamba tu kwa kutumia kidole chako cha kati, unaweka kidogo katika hiyo turmeric, unalamba katika mdomo wako, basi utaiona hiyo hali inatulia kabisa kabisa. Kwa wale pia ambao wanasumbuliwa na tatizo la chuma ulete, pia hii ni kiboko. Kitu ambacho unaweza ukafanya pia, sehemu yako ile ambayo unahifadhia pesa zako, basi utanyunyuzia huo unga wa turmeric, ama kama utaipata hiyo ambayo ya kutoka shamba ya kung'olewa, basi ni vizuri sana. Unaweza ukatupia sehemu yako ambayo unatunza pesa, hutaona pesa zako zikipotea. Utauza kama kawaida, na jinsi ulivyouza ndo pesa zako utakavyozipata. Hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kukupa hela ya chuma ulete ukaweka humo na ikafanya kazi. Hakuna kitu kama hicho. Hii ni part 1 ya turmeric. Nitawaandalia part 2 nyingine ya turmeric ili muweze kujifunza zaidi jinsi gani inaweza kufanya kazi. Lakini wakati mwingine nitakuja kuelekeza kwenye masuala ya urembo, nitakuja kuelekeza kwenye masuala ya kiafya, kuitumia katika kunywa inafanya kazi gani, nitakuja kufundisha wakati mwingine. Hii turmeric ina nguvu kubwa sana. Turmeric hii ina maajabu makubwa sana, yani ina maajabu kuliko wewe ambavyo unadhani. Nitatoa tu hapa dondoo ndogo ndogo. Inasaidia kwenye masuala ya digestion kwa wale watu ambao wanasumbuliwa, inasaidia kwenye masuala ya magonjwa sugu kama ya uzazi, inasaidia kwenye masuala ya pressure pia ni nzuri sana. Nitakuja kueleza wakati mwingine ili kila mmoja aweze kujisaidia hapo nyumbani. Kama utakuwa umependa hili darasa, hakikisha unaniachia like, lakini pia una comment kuuliza swali lolote kama hujaelewa.